Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu siku tena mwana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumainie Mungu, msadiki Mungu na tuzidi kusali. Tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, matumaini yetu kwa Kristo, naye anaendelea kutusaidia, anaendelea kutupigania. Unaposikia sauti yake Mwenyezi Mungu, katende kulingana na hiyo sauti. Katende kulingana na hiyo sauti. Tunapata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Siku moja Mose alikuwa anachunga kundi la kondoo la baba mkwe wake Yethro, kuhani wa Midiani. Mose alilipeleka kundi hilo upande wa magharibi wa jangwa, akaufikia mlima Horebu, mlima wa Mungu. Basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea katika mwali wa moto katikati ya kichaka. Mose akaangalia, akashangaa kuona kichaka kinawaka moto na wala hakiungui. Basi akajisemea, hiki ni kioja, kichaka kuwaka moto na kisiungue. Hebu nitazame vizuri. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Mose amegeuka kukiangalia kichaka, akamwita pale kichakani, Mose, Mose. Mose akaitika, naam, nasikiliza. Mwenyezi Mungu akamwambia, usije karibu, vua viatu vyako, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Kisha Mungu akamwambia, mimi ndimi Mungu wa babu yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mose akaufunika uso wake kwa kuwa aliogopa kumwangalia Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akamwambia, usije karibu, vua viatu vyako, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Mwenyezi Mungu akamwambia, usije karibu, vua viatu vyako, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali Patakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ni jambo la kawaida. Mara nyingi tunaenda Adoration Chapel, unapata wameweka mkeka vizuri, waliweka tiles mzuri, ni pasafi, Yesu wa Ekaristi yuko kwenye altari. Huwezi ingia hapa na magambuti zako zimejaa matope. Ni lazima tu utoe viatu uache kwa nje na uingie. Lazima tutoe viatu na ufanye nini? Uingie. Uende unafanya sala zako, uombe rosari yako, umlilie Mungu mashida zako na uweze kuondoka. Viatu zako chafu za matope unaziacha nje. Hilo ni tendo la nje. Lakini pia unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu unahitaji kujitakasa. Unahitaji kuvua viatu. Kuachana na mienendo ambayo sio mzuri. Kuachana na vitabia, tabia ambazo zitakuzuia kukutana na Mwenyezi Mungu, kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Ndio kuvua viatu. Sakramenti ya kitubio. Fanya toba, mulilie Mungu, maana Mungu anataka azungumze na wewe ukiwa kwenye hali mzuri. Kweli anakuita ukiwa kwenye dhambi, lakini sasa ndio azungumza na wewe, vua viatu. Kavue viatu, kaachana na uchafu, kaachana na mambo mabaya. Ndio Mungu aweze kuzungumza na wewe. Mungu yuko na mpango na wewe, lakini kavue viatu. Mungu yuko na mpango na wewe, lakini kavue nini? Viatu. Ukiangalia kule nyumbani unapata tuko na viatu vingi, uko na pairs nyingi za viatu. Wengine ni tatu, wengine ni 10. Kuna viatu vingi vinaashiria mambo tofauti ambayo nitakana ukayavue.
Ubaki natural, kwa sababu ni vitu ambazo umejiwekea. Viatu unajiwekea kwenye miguu, ni vitu ambavyo tena sio ngumu kutoa. Unatoa tu viatu, unabaki vizuri. Unatoa viatu, unabaki tu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anapomwambia Mose akavue viatu, anaambia hata na wewe ukavue viatu. Ukaachane na mienendo mibaya. Ukaachane na mienendo mibaya. Mungu aweze kukutuma. Kuna huduma, kuna kazi fulani Mungu anakuitia, lakini lazima ujifanyie kazi kwanza. Ujirekebishe kwa njia moja nyingine. Ujirekebishe ndio Mungu aweze kukutuma. Kwa hivyo kuna kazi Mungu amekuandalia, lakini lazima ujiweke sawa ndio Mungu aweze kukutuma. Lazima ujiweke vizuri ndio Mungu aweze kufanya nini? Kukutuma wewe. Waisraeli walikuwa utumwani. Wakiwa utumwani walimulilia Mwenyezi Mungu. Tunapata kutoka kwenye Kutoka sura ni ya 2 kuanzia mstari wa 23. Baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Aliona kuwa hali yao nini? Ni mbaya. Waisraeli walimlilia Mwenyezi Mungu wakiwa utumwani.
Mungu akaona lazima nitaokoa watu wangu. Atawaokoa namna gani? Kupitia kwa mikono za Mose. Kwa hivyo Mose anapata huduma ya kufanya. Mose anapata huduma ya kufanya nini? Ya kufanya. Ndio sasa Mose, Mungu alikuwa ameanza kumwandaa kuanzia mwanzoni. Kumbuka alizaliwa wakati watoto wa kiume wa Waibrania walikuwa wanauawa wakizaliwa, lakini Mungu akamlinda hata akakulia ikulu kwa nyumba ya Farao, akasoma mazingira yote. Mungu mwenyewe alikuwa anamwandaa. Sasa kwenye somo letu leo tunapata Mose akiwa anachunga kundi la kondoo la baba mkwe wake Yethro, kuhani wa Midiani. Alipeleka kundi la hawa wanyama kwenye kuchunga, akaufikia mlima Horebu, mlima wa Mungu. Hapo ndipo alipotokewa na malaika wa Mungu katika mwali wa moto katikati ya kichaka. Wakati kichaka kilikuwa kinawaka moto na wala hakiungui. Jambo la kushangaza. Akasema lazima nitaona hii nini. Hebu nitazame vizuri. Mjue Mungu huwa anazungumza na sisi kila wakati, lakini anataka wewe uchukue hatua. Useme nataka kutazama hii nini, nitazame vizuri, songa karibu. Kwa sababu Mose angeona tu kichaka kinawaka moto na kiungui na asema hainihusu naende, Mungu hangezungumza na yeye. Kwa hivyo tuko na wajibu tunapoona vitu kadhaa zinafanyika katika maisha yetu, tunapoona matukio tofauti, chukua hatua ya imani, songa karibu, angalie ni nini. Pengine hicho ndio kichaka chako Mungu anataka kuzungumza na wewe. Na pia Mungu anazungumza na sisi in a personal way. Ni Mose anayeona hiki kichaka kinachowaka moto lakini hakiungui, ni Mose. Spiritual experiences are different and personal. Mose atakaporudi nyumbani ambia watu wameona kichaka kinawaka moto na hakiungui, watu hawatakubali, lakini ni ukweli, amefanya nini? Amekuiona. Kuna spiritual experiences ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu. Sio kazi yako kuambia watu ndio waamini, ni wewe Mungu amezungumza na wewe, ni wewe umekuwa na hiyo experience ya pale kichaka kikichomeka na hakiungui. Ni wewe, sio watu. Wakati mwingine tunapoambia watu kwenye maombi, kwenye nini, nilikutana na kitu fulani, nimeona kitu fulani, wacha uongo, wacha. Ulikuwa hapo? Ulikuwa hapo ndio uanze kusema ni uongo? Ndio uanze kusema oh, mimi siamini, mimi siamini. Haukukuwa hapo. Kwa hivyo funga mdomo. Spiritual experiences are personal. Na wewe pingana kwamba kichaka hakikuwa kinaungua. Ngoja yako. Alafu akaanza kusonga kuona. Hapo ndio aliitwa, akaitika. Mwenyezi Mungu akamwambia, usije karibu, vua viatu vyako, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Akavue viatu, maana mahali anaposimama ni patakatifu. Mungu anazungumza na mimi na wewe. Anataka kukuituma, anakuita kwenye huduma fulani, lakini kwanza kavue viatu zako. Na nimesema viatu inaashiria aina ya dhambi ambazo tuko nazo katika maisha. Viatu vya masengenyo, viatu vya wizi, viatu vya wivu, viatu vya uchoyo, viatu vya maisha ambayo sio maaminifu, viatu vya uvivu katika maisha ya sala, maisha ya sakramenti, viatu vya uchoyo, udanganyifu, wivu, kuchochea watu, viatu vya ukabila, viatu vya kuharibu mali, kuharibu nchi, viatu vya tamaa, aina yote ya viatu ambavyo wewe unajua umeviweka katika mwili, kwa sababu wewe ndio umevaa viatu, wewe ndio umejua nimevaa raba, nimevaa gumboot, nimevaa nini, viatu vya mauaji. Wewe mwenyewe ndio unajua aina yote ya viatu ambavyo umevaa. Ni wakati wa kuvivua, kutoa hivyo viatu, uwe huru, ndio Mungu aweze kukutuma. Ndio Mungu aweze kufanya nini? Kukutuma, kufanya toba, kwenda kwenye sakramenti ya kitubio. Na utaona jinsi Mungu atakavyokutetea, utaona jinsi Mungu atakavyokupigania. Vua viatu vyako. Mahali unaposimama ni Ni patakatifu. Mahali unaposimama ni patakatifu. Vua viatu vyako, jifanyie kazi, toba, uweke mahusiano yako mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usipuuze sakramenti ya kitubio, kwa sababu hali ambayo uko ndani saa hizi hautatumwa, ila hali kuna kazi kubwa ambayo Mungu anataka umfanyie. Kuna kazi kubwa ambayo Mungu anataka umfanyie. Vua viatu, toba, kitubio. Alipofanya hivyo, ndio Mungu akasema, ameyaona mateso ya wana ya watu wangu, watu wake wa Israeli, taifa la Mungu. Sasa nataka mtume Mose aende akawakomboe. Kwa hivyo mimi na wewe tuna kazi ya kufanya. Tuachane na maisha machafu, tufanye toba na pia tumsikilize Mungu, tusikie sauti ya Mungu. Mungu anatuita kila wakati, anatuita atutume tukamfanyie kazi yake. Tuombe hizo neema za kufanya toba, za kubadilika, ili Mungu aweze kututuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba kila wakati unatuita na unataka tukufanyie kazi yako. Naomba ukatutumia nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu atakayetuongoza kuendelea kufanya kazi yako. Roho Mtakatifu atakayetuongoza na kutusaidia kuitika kila wakati wito wako. Maana unatuita kila siku, unatuita kila wakati ili tuweze kukutumikia na tuweze kufanya kazi yako. Unapotuita, tunaomba neema ya kufanya toba, neema ya kwenda kwenye sakramenti ya kitubio, na kuweza kutenda mema kila wakati, ili tuweze kuzungumza na wewe, uweze ukatutuma katika mission tofauti, katika huduma tofauti ya kufanya kazi yako. Mungu tulinde na tulinde kabisa. Kutana na nia zetu tofauti. Unapotutakasa, naomba pia ukakutana na nia zetu tofauti ambazo tunaomba kutoka kwako. Imarisha maisha yetu kimwili na kiroho.
Tupe amani na tupe nguvu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea na Mama Bikira Maria usituache, na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana, na kweli tusikie sauti ya Mungu na tuweze kuvua viatu zetu, tukae vizuri, tufanye toba, ndio Mungu aweze kututuma katika huduma tofauti. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.